Majambo yatabadilika. Kumswalia Mtume kutaondosha mabalaa, kumswalia Mtume kutakukinga na mahasadi, kumswalia Mtume kutakukinga na mafitna, kumswalia Mtume kutakukinga na kila lililokuwa baya. Bali kumswalia Mtume, shairi anaendelea kwa kusema wa in shita alqabula fi da'awat, na ukitaka kabuli katika dua zako, ukitaka ukubaliwe dua zako, fatakhtim bisalati ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ukitaka kabuli katika dua zako, wewe waomba dua ukubaliwe, ukiomba dua isirudi ikubaliwe, basi hitimisha katika dua yako kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana utaona mashehe miezi kama hii wanakwenda huku na kule. Leo kuna watu wako Hedaru, mbali kabisa. Wakati mwingine mwenye fikra, mwenye mawazo finyu atasema si wamefuata watu wako. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hivi Sheikh Abubakar kuja Hamani kwako uliko wewe, gharama yake shilingi ngapi? Uliokuwa kule barabara gharama yake shilingi ngapi? Ile sahani piga hesabu shilingi ngapi? Eh? Hata 10,000 inafika. Yaani ukusanye zote. Kusanya labda unakula mara tano. Fanya 2,000 mbili, shilingi ngapi? 10,000. Na ule ulikuwa uchukua shilingi ngapi? Mahela na mahela, mamilioni. Mtu anatoa malaki yake kwa ajili ya safari, alafu eti ndio katika matendo wakichai. Sisi tulikuwa Tambaza kule, kuna hadhara imefanyika kule, tulianzia kule na sasa tumekuja hapa, na hapo tumeambiwa kuna hadhara nyingine Ubungo, lakini imekwisha. Nilikuwa namwambia hapa Sheikh Abubakar, kama ingekuwa mtu ningeenda pia pale. Sitaka kumswalia Mtume bana, tutukuke, tuwe mabwana katika dunia hii. Sitaka ubwana sisi. Jamani, kuna mtu hataki ubwana. Kama unataka urais wewe chini. Unataka urais? Eh? Utaki unataka. Mswalie Mtume utakuwa rais. Mswalie Mtume utakuwa. Yaani wewe utapanda kila siku ukimswalia Mtume Muhammad mpaka watu watashangaa, huyu jamaa anaishi. Mbona yeye huota tu kila siku? Mbona yeye? Mbona yeye? Ni salatu ala nabii ndio zinazotujenga hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, maneno mazuri sina. Nawahimiza kumswalia sana Mtume Muhammad, wala tusiwasikilize. Kuna watu ni wehu. Kuna watu ni wehu. Toa mfano mmoja wa mtu mwehu. Mwehu mmoja anasema kukaa kama hivi katika maulidi na kumswalia Mtume unapata dhambi, ni bora ungezini. Hiyo maneno ya kusikiliza mtu na akili zako usikilizaji maneno kama haya na inakuingiaje? Kuna watu kabisa wanaona safi kabisa hivi. Ah! Zinaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala taqrabu zina, si aya hiyo ya Mungu. Mungu anasema msikurubie zina. Yaani zinaa ile hata kuikurubia utakiwi. Miongoni mwa kukurubia zinaa ni kukonyeza. Kukonyeza. Kukurubia zinaa haitakiwi hata kukonyeza. Wahaluma na mengineo, siku siku utakazojiwage wewe. Hivyo ndio unakurubia zinaa. Mungu hataki hata watu kukurubia zinaa. Wewe unasema bora mtu azini kuliko kusoma maulidi. Mambo gani haya? Unajua kuna watu wakati mwingine shaitani kakaa kwenye mdomo wake anamtamsha. Ni maneno hata kwenye akili ya chiza yaingii. Salatu ala nabi kama hizi ni mbaya, hati bora kuzini. Basi wewe ukuziniwa wewe mama yako, unasema hivi basi aziniwe mama yako. Si fadhali basi fadhali kuzini, basi aziniwe mama yako. Wewe unasema hivi. Uko tayari? Sasa bora kuzini. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, salatu ala nabi ndio jambo litakalotusaidia sisi. Yoyote yule anayemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siri ya salatu ala nabi, siku ya Kiyama kuna watu ni muflis. Siku ya Kiyama, sikizeni, kuna watu ni muflis, kwa maana kwamba mtu atakwenda kule akiwa na swala zake, akiwa na saumu zake, akiwa na ibada zake nyingi alizozifanya, lakini kuna watu wanamdai, mwingine aliwasengenya, mwingine aliwapiga, mwingine aliwatukana. Sasa malipo anatakiwa walipe thawabu, thawabu zake zitakuwa zinachukuliwa, wapewe wale.
Yote yatachukuliwa, watapewa wale watu, utabakia na salatu ala nabii, kumswalia kwako mtume na kumswalia mtume. Ukishamswalia mtume, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuswalia yeye mara 10, wewe mara moja. Mungu ndiye anayekuswalia. Mungu anaingilia. Hakuna jambo ambalo Mungu anaingilia moja kwa moja ni hilo. Hebu tumswalie mtume. Mungu ashakuswalia mara 10. Hebu jiangalie wewe nani kama ulipo Mungu akutaje akuswalie mara 10. Salatu ala nabii ni jambo muhimu sana. Hebu wewe angalia, wanawazuoni wanatuambia kwamba siku ya Kiyama thawabu za kuswalia mtume kwa wale ambao ni muflis watabaki nazo, hizi hazitaondoka. Yaani wewe zitachukuliwa thawabu zako nyingine zote za matendo mengine, si kwamba ni mabaya, ni mazuri matendo hayo, lakini thawabu za kuswalia mtume sallallahu alaihi wasallam hizi hazichukuliwi, hizi ni zako, hata kama sijui weje, hazichukuliwi hizi za kwako wewe tu, utaishi nazo. Sallu ala nabii, tumsalimu sana mtume jamani. Majumba yetu inatakiwa tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mpango. Ukitaka ufanikiwe, kizazi chako kiwe chema, mswalie sana Mtume Muhammad. Ndio siri alionayo shekhe wetu hapa, Sheikh Ibrahim. Sheikh Ibrahim watoto wake wote wameelekea, hata yule mwingine na mangumi yake, lakini kaelekea. Siku moja kapewa mlango wa pili, sijui pale alikuwa pili, alikuwa mlango wa pili pale kwa nani pale kwa Maumbo, akautandika kisawa sawa, kakaa kama mwanachuoni kabisa. Na yule nilikwambia tumfikirie bwana, sisi tunambania bania bwana, simbanie bwana. Kwa hiyo salatu ala nabi anayoitamka mzazi inaathiri kwa kizazi chako. Vizazi vinaharibika kwa sababu ya salatu ala nabi, bali kuna watu kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam meno yao yamebakia hivyo hivyo, sio vigogoro. Mtu mmoja katika watu alimwambia Mtume, naomba nikusifu, naomba nikusifu ya Rasulullah. Akamwambia, kul la yafdhulillahu fak, sema nisifu, Mungu hata uchafua mdomo wako. Riwaya nyingine nasema alisema la fudha fuka, mdomo wako hautochafuka. Maana yake ni yaambiwa mtu kama yule alimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi miaka 160 na meno yake yako hivyo 160, shekhe, hata jino moja halijatoka, meno yako vile vile. Lakini wengine wanasema aling'oka kisha akaota mengine, kwa sababu salatu ala nabi asili kubwa. Salatu ala nabi ni jambo kubwa sana. Yakang'oka yale kisha akaota mengine. Kuna nasema hivi salatu ala nabi ndio hawa wanawazuoni wetu tunawaona wengine wanapenda kuoa na nini. Salatu ala nabi, ukiwa unamswalia Mtume kisawasawa, basi wewe utakuwa na nguvu sana kwenye mwili wako. Sema sijui kama mnanielewa, kama nielewa. Inatengeneza nini? Kuwa jismu, inatengeneza maarifa. Salatu ala nabi ni kitu muhimu sana. Tusicheze na salatu ala nabi, na usisubiri mpaka maulidi za kumswalia Mtume. Kwenye maeneo yako huko uendelee tu kumswalia Mtume. Sasa tutaje tumswalie tu Mtume. Wakati mwingine Mtume utapata thawabu hata kutaja tu Muhammad, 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 Muhammad. Wewe unapata thawabu kule kumtaja tu Muhammad, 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 Muhammad. Lakini pia nyumbani kwako ikiwa kuna kijana anaitwa Muhammad, wewe utapata riziki kama ajabu. Utashangaa zinatoka wapi riziki? Kwa vile kuwa na mtu anaitwa Muhammad, hili jina lenyewe tosha. Leo sisi tunaita watoto wetu Mudi. Mudi lazima Mudi kweli. Mudi si Mudu, kibaba lazima kibaba kweli. Wale kina Muhammad wote wakatae kuitwa Mudi. Mtu akikwambia Mudi, unamwambia mimi sio Mudi, mimi ni Muhammad. Mimi ni Muhammad. Kwa hivyo utaona salatu ala nabi ina faida nyingi nyingi nyingi, hata tuelezeaje, tueleze tutakavyoeleza hazitaisha, bali jina lenyewe tu Amepata hasara yule ambaye amezaa watoto wa kiume wengi tu, alafu hata mmoja hakuna anaitwa Muhammad wala Ahmad. Ndio wazee wetu zamani, utaona mtoto wake mwingine anaitwa Muhammad, mwingine anakuja anaitwa Ahmad, mwingine Mahmud, anazunguka tu hapa Muhammad, Ahmad, Mahmud, Hamid, yaani humu humu, kwa sababu wanajua nini maana yake ya habari. Ndugu zangu watukufu Waislamu, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri katika hadhara hii kumswalia Mtume, na hizi thawabu tulizopata hapa Mwenyezi Mungu atukaushie siku ya Kiyama. Kama itatokea tunanyang'anywa hizo nyingine, basi zibakie, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.